Bwone director konyo engage farmers. Kitochin en betutab raini ak ketochon ale mi tuguk chemi tai chekororon chekeibwech. Capacity nebo factory ninyonet ko 25 million kilos chebo green leaf. Number of growers chekitindoi en Tirkaka ko around 15,000.
Aweze kunena. Karibu.
Our PS, who is the chief guest of today, CEO, the board, board of directors present. Betutab raini ko betut neo nebo temik chebo Tirkaka ako kakimwa tuguk che kororon. For your information, en tondet nenyonet, our factory komwoe temik. En betutab raini ko kakepangan ile farmers engagement. Ako kasartab raini ng'ololun ak kong'alal tugul ko temik che chuton chu mi tuan
Tirkaka. Exactly, abwote. Haya.
So, hiyo bill ya direct sale iko kwa parliament, ni karibu kupitishwa. Ikipitishwa inamaanisha, umeona hapa, mheshimiwa, tukitembea hapa, kuna chai hapa inauzwa direct. Sijui customer anaitwa nani? Tylas. Na hiyo customer ananunua kwa dollars ya 2 point something. Anakuja kuchukua chai kutoka Tirkaka hapa direct kwa dollars yenye iko juu. Ako kwa sababu umekuwa separated, hawa madirectors watakuwa wanaongea Kiswahili na Kisungu na hawa wakielewana na Kisungu, wanauza chai direct. Unajua kwa muda mrefu majani chai inauzwa kwa Mombasa yote, inawekwa yote, auction inakongwa huko, na mara mingi unapata factory mwenye alikuwa bei ya majani chai yao sio mbaya kama amepata customer. Ikienda kwa auction saa zingine bei inakuja chini. Saa zingine hao madirectors wako na ujuzi ingine kuuza majani chai yao direct. Lakini kwa sababu the current Tea Act inasema lazima majani chai yote yote ipelekwe Mombasa iuzwe kwa auction, hiyo inaleta kizungumkuti saa zingine, kwa sababu ungepata client direct, lakini kwa sababu ya the law inasema upeleke yote kwa auction, inaleta shida. So tayari bill iko kwa parliament ya kusaidia hizi mafactories kuuza majani chai yao direct. They package from Tirkaka, Kapkoros, wanauza direct to, na bei ni ile mzuri. Na tumesema tena, na tipo tumesema, the law said saa hii imesemekana, na nataka kumwambia directors, pesa ya majani chai ya kila factory ikiuzwa kwa auction, pesa iende direct to the factory, ili wakurugenzi wa factory ndio hao wanagawanya, wajue deni ni ngapi, kwa nini wanalipa ngapi KTDA, wanalipa ngapi wakulima na wanalipa ngapi wafanyakazi. Na tumesema unaanzia kwanza mkulima kwanza, unalipa, ikiisha mkulima unaenda zingine. Lakini hiyo kizungumkuti nimesikia ati KTDA mpaka saa hii wanashika hiyo pesa kwa jumla, alafu wana convert kwa dollars, wana choose the exchange rate peke yao. Hiyo is illegal. Na nimesema pesa ikiuzwa kwa auction, na nimemwambia EATTA, vile sheria imesema, kama coffee ikuje direct to the factory. Na directors, ninajua hiyo maneno inaendelea huko, usiwahi kukubali watu wengine kugawanya pesa yenu. Saa hii nasikia iko kwa account ya Tirkaka, lakini naona tu inaenda, hata wewe hujasign kitu mpaka inabaki kidogo. Hiyo maneno iishe. Ni wewe una convert na the current exchange rate. Ni factory inaamua wanalipa wakulima ngapi. Ni factory wanaamua ngapi ni kwa wafanyakazi na ni ngapi kwa wakulima.